Hello. Karibuni tena ndugu wapendwa kwenye channel yangu ya Direct Designs. Na leo kwenye channel hii nimekuja na mafunzo mapya tena ya graphics, ambapo tuko tunahusisha app inaitwa Adobe XD. Adobe XD tunayoongelea leo ni kama hii hapa. Kwa kuielezea tu haraka haraka, Adobe XD ni app ambayo inatumika kutengeneza UI designs, yani kwamba una design jinsi, yani UI design. Nikiongelea UI design namaanisha kwamba universal interface au universal interface, namaanisha kwamba inaonesha ni jinsi gani app fulani au web fulani itakuwa. So wewe unacho, yani kwamba wewe design unaambiwaje, labda mfano na application yangu labda inaitwa labda okay, inaitwa labda Dennis au inaitwa LinkedIn, umeona? So ukishaambiwa vile unaambiwa kwamba inahusika na vitu fulani, labda vitu fulani na fulani na fulani, umeona? So wewe unachotakiwa kufanya kama designer, unakuja kutengeneza ni jinsi gani ile app itaonekana. Bado hujatengeneza app yenyewe, lakini wewe unatengeneza ni jinsi gani yani itaonekana ile app. Kwa mfano unapofungua Play Store, direct yenyewe waga inafunguka, labda inakuonesha apps nini nini. Hasa ile ndoga tunasema ni interface, yani interface yake inavyoonekana, interface yake yani inavyoonekana, muonekano wake wa ndani. So hivyo vitu vinatengenezwa na nini? Hivyo vitu vinatengenezwa na kitu kinaitwa Adobe XD. So na mimi kwa leo nimekuja kutoa mafunzo na itakuwa ni mafunzo endelevu, kwamba tutakuwa tunatoa mafunzo ya Adobe XD, jinsi ya kutengeneza UI designs, kwa mfano labda web design, Android, yani mambo mfano labda simu, labda app fulani inaonekanaje ya kwenye Android, maybe kwenye iPhone, kwenye nini. So hayo yote tutakuwa tunayafanya ndani ya Adobe XD. So kwa leo tu kwenye mafunzo haya nimekuja jinsi ya kukuonesha jinsi gani unaweza kutengeneza mfano wa labda wa web design, kwa mfano kama picha unaoona hapo mbele ya ndani ya Adobe XD. So bila kupoteza wakati, nitakuja hapa then nitaweka new, then nitakuja nitachoose hichi hapa kipimo ambacho ni 19 20 kwa 18 ambacho ni kipimo cha web. So nikisha create hivyo nitakuza, then control nyingi, yani namaanisha control nyingi za kwenye Adobe XD zinafanana na Adobe Illustrator, so na Adobe Photoshop. So kama wewe unajua Adobe Photoshop vizuri, namaanisha kwamba hata Adobe XD haitokusumbua sana. So kwa mfano sasa tunataka kutengeneza kitu kama nilichokuonesha hapo chini. So kwa hapa nitakuja nita-add picha yangu, nitakuja desktop, then nita-add hiyo picha hapo. Then baada ya kuadd kama hivyo nitaicenter kama hivyo. So baada ya kuwa imekaa mpaka, yani imekaa sehemu zote niliyohitaji mimi. So nitakuja nitai right click, nitailock. Baada ya kuilock, nitakuja hapa kwenye text tool, then nitaandika neno web. Then sasa yani vitu ambavyo viko kwenye Adobe Photoshop na Adobe Illustrator vingi sana unavipata huku napo kwenye Adobe XD. Yani ni vitu ambavyo vinafanana, ndio maana nasema kama mtu ana ujuzi kwenye Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, XD haitomsumbua sana. Lakini kama wewe ni mgeni wa Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, Adobe na hii XD, so itakusumbua kidogo, lakini kupitia channel yangu nitahakikisha kwamba unakuwa perfect zaidi. So kwa mfano nimeandika neno langu hivi, Lakini unaona kaneno ni kadogo zaidi. So jinsi ya kuchange ni hapa hivi wanakuonesha neno text. So nikija hapa, hizi ndo aina za fonts ambazo zimo kwenye XD au ambazo wewe umeinstall kwenye system yako. Kwa mfano mimi nitasearch font yangu Montserrat, then nitai apply. Then baada ya kuapply, kukuza hii text, utakuja utaselect hichi kidude au shortcut yake ni V kwenye keyboard, then utashika hivi utashusha chini kama hivyo, then nitaleta labda hapo, then nita double click hivyo, then nita choose style, labda nitasema bold, nitasema labda bold au extra bold. So baada ya kufanya hivyo, ukidouble click unakuwa umeimaki, yani umetengeneza, umeiselect. So nitakuja hapa nita change font, nita change rangi, then nitapiga okay, then nitaileta maeneo kama haya hapa, nitaizoom kidogo kama hivi, then kuirudia sasa hii, nitashika alt kwenye keyboard, then nitaiclick, nitashusha chini. Hakikisha hiyo mistari inayokuonesha kwamba yani iko sawa, inakuwa yote mitatu imenyooka. So baada ya kufanya hivyo nita double click, then nitaandika design, design, design. Baada ya kuandika hivyo, nitakuja hapa yenye change kidogo, tuone kwa huku tuliweka okay, sawa. Then na hapa tutaweka medium. So tukishaweka medium kama hivyo, kuiduplicate au kuirudia tena, nitashika alt then nitavuta chini kama hivyo. Kabla ya hivyo kwanza, okay, nitaandika tu XD tutorial, XD tutorial. So baada ya kuandika hivi, kama kawaida nitashika hapo, nitapunguza kama hivyo. Then before hiyo kwanza, nitakuja I mean nitakuja hapa kwenye hichi rectangle, then nitachora hapa shape yangu kama hiyo. Baada ya kuchora hivyo, then nitachukua hii nitaiweka hapo juu, nitakuja arrange, nita bring forward. Baada ya ku bring forward nitaweka, sorry, nitakuja arrange, nita bring forward. So hii nikiweka hapo, maana yake text ndio itakuwa juu. So select text kama hivyo, nikija kwenye color hapa nitaweka labda rangi hii hapo. So baada ya kuweka hivyo nita double click, then kwenye hichi hapa kidude hichi waga nasema character space, yani spacing, kwamba nafasi iachane kiasi gani. So hapa nita increase nahitaji, una increase kwa kutumia arrow keys za kwenye keyboard yako ya juu na ya chini. Okay, mfano hivyo. So nitaziselect zote, then nitashika hii, nitaileta hapo. Baada ya kuleta hivyo, nita double click, nita mark hizo, nita change style, nitaweka bold. Baada ya kuweka kitu kama hicho, sasa direct tunakuwa tumeshamaliza step yetu ya kwanza ambayo ni hiyo. So cha kufanya tutakuja tuta select zote, tutaziresize chini kidogo, then nitaileta labda hapo. So baada ya kuiweka hapo, kinachoenda kufuata nitachukua aka hapa ka Ellipse tool ambako shortcut yake ni E, nitachora kaduara kama hako. Baada ya kuchora nitazoom, usiogope kabisa kuzoom. So then nadhani unaona hii shape pembeni inakuwa kama ina stroke, nadhani unaona. So mimi hiyo stroke sitaki, so inamaanisha natakiwa ni uncheck hii bold hii. So niki uncheck hivyo, hiki bold nitaitaka, then nitaweka labda rangi fulani hivi, au tu uncheck tu na yenyewe, then baadaye tutajua tunafanya nini. So nitakirudia hichi kishape kwa kushika alt, then nita click, nitasogeza kama hapo, nitashika alt tena, nita click. Sasa hapo maana yake ni 27 27, yani maana yake zimelingana, uwazi wa hapa na hapa vimelingana, so unatakiwa kuachia. Baada ya kufanya hivyo, nitazimaki zote, nitakuja hapa nitasema nitazimaki zote pap, then nitazigroup. Baada ya kugroup kama hivyo, nitazirudisha chini kidogo kuzipunguza, then nitaclick, nitapandisha kama hapo. So baada ya hapo, ninachoenda kufanya sasa, naenda kuweka maneno. Maneno naenda kuweka ni haya hapa. So nitayachukua kama yalivyo, nitacopy, au unaweza ukawa na maneno yako pembeni, nitacopy, then nitakuja kwenye hii nitapaste, nitaleta, nitaweka hapo. So baada ya kuweka hivyo, then nitapandisha juu kidogo kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja hapa nitauncheck, then nitakuja hapo nitachora rectangle kama hii. Baada ya kuchora hivyo, nitashika hichi ki round hichi cha ndani, nitazungusha kama hivyo. So baada ya hapo nitauncheck kila kitu, then nitashika text tool, nita type more, then kwenye hapa nitaweka 0 kabisa, then nitapiga enter, then nitapunguza tu hivyo, nitaweka hapo. Then baada ya kuweka hivyo, nadhani unaona tayari tumetengeneza kitu kama hicho. So baada ya hapo nitaenda tena, nitachoenda kufanya, nitakuja kutengeneza vi rectangle vingine hapa kama hicho, nitazoom, then nitashika hicho kiround, bold nitazima. Baada ya kufanya hivyo, nitashika alt, nitakirudia chini, so kama mpaka hapo, then hapo manake zimelingana, so nitaachia, then nitaachia kama hivyo. So baada ya hapo nitazimark, nitazishusha chini kuzilinganisha kama hapo. So baada ya kufanya hivyo, ninachoenda kuadd sasa ni yale maneno home sijui nini. So nitakuja tu nitacopy hapa kwenye tayari nimeshaziandika, then nitacopy, then nitakuja kwenye ambayo tunatengeneza nitapaste hapa. So baada ya kupaste ni group tayari nilikuwa nimeadd, so itakuwa kama hivyo. So baada ya hapo nadhani unaona kwamba tayari kuna kitu fulani tumetengeneza. So baada ya hapo nitamalizia tu kwa kuweka hivi vidude, nitacopy group, nitacopy, nitalicopy, then nitakuja hapa nitapaste hapa, nitapaste hapo, nita click, then nitapunguza opacity kama hivyo. So okay, baada ya kupunguza hivyo, sasa direct wewe mwenyewe nadhani unaona nita group hivi, then nitapunguza kama hivyo. So yes, good. So binafsi wewe mwenyewe unaona sasa direct kwamba ni jinsi gani ilivyo simple kufanya Kitu kama hichi kwenye Adobe InDesign na Adobe XD. So unaweza sawa ukafanya hichi kwa kutumia Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, lakini kwa Adobe XD inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu imesimplify vitu vingi sana, kwa sababu ni kugusa, yani ni kuselect, afu vipimo vyake vinakuwa sana, niseme kwenye kuweka vipimo inakuwa ni nzuri zaidi kuliko Illustrator, kuliko Adobe Photoshop. So binafsi mpaka naamua kutoa mafunzo kama haya ni kwamba nimeona umuhimu wa kutengeneza vitu kwa kutumia Adobe XD. So mimi naamini umeenjoy video hii, lakini kabla huja quit, naomba basi usubscribe kwenye channel yangu, like na ucomment hapo chini uniambie ni kitu gani ungependa kwenye video inayofuata kiwepo. So asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa na mimi Director Imax, na kutakia siku njema.